Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa utafiti ambao umeweza kutolewa na kampuni ya TIFA umeweza kuweka wazi kwamba sasa asilimia 32 ya Wakenya wanaunga mkono hatua ya Rais William Ruto kuweza kuteuliwa tena kama rais wa taifa la Kenya kwa muhula wa pili mwaka 2027. Kulingana na utafiti huo uliweza kuweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto bado ataweza kuteuliwa tena kama rais wa taifa la Kenya ifikiapo 2027. Wakati huo huo ni kwamba asilimia 23 wanapendekeza kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kujiondoa upande wa serikali na ajiunge na upande wa upinzani ili aweze kuwania kiti cha urais, aweze kumenyana na Rais William Ruto ifikiapo 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa asilimia 17 ya Wakenya wanahisi kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuondoka kwenye upande wa serikali kisha ajiunge na upinzani na aweze kumuunga mkono kiongozi mwingine awe ni Rigathi Gachagua ama Kalonzo Musyoka. Wakati huo ni kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanapendekeza kwamba huenda Raila Amolo Odinga ataendelea kumuunga mkono Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa bado chama cha UDA kimeendelea kupata umaarufu mkubwa hapa nchini Kenya, ambapo chama hicho kinaongoza kwa asilimia kubwa, huku chama cha ODM kikishikilia nafasi ya pili kwa umaarufu, nacho chama cha DCP chake Rigathi Gachagua kinashikilia nafasi ya tatu kikiwa na alama 9 ama asilimia 9. Msikilizaji na mpenzi mtazamaji, je, unaunga mkono utafiti ambao umeweza kutolewa na kampuni ya TIFA kwamba bado asilimia 32 ya Wakenya wanaunga mkono Rais William Ruto kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya, huku asilimia 23 ama 23 pale wakisema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kujiondoa kwenye serikali ya Kenya Kwanza ili atangaze msimamo wake wa kisiasa na aweze kuwania tena kiti cha urais, ambapo tuliweza kushuhudia siku za hivi karibuni ama hiyo jana Raila Amolo Odinga aliweza kuweka peupe kwamba sasa hana mpango wote wa kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto, na kwa hivyo hajaweza kupanga kuweza kumuunga mkono Ruto, kwani hajaweza kutangaza msimamo wake wa kisiasa. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media.